Shalom, shalom, shalom. In the name of Jesus Christ. Nachukua fursa hii kukaribisha katika ibada na awamu za kusafisha na kunawa mikono hapa Fireland every Thursday and every Sundays. Kuja unawe mikono, tuondoe balaa, nuksi, kisirani na mikosi. Huenda unapata pesa lakini pesa yako inakuwa upepo. Njoo tutakase mikono yako. Tukitakasa mikono yako mambo yatabadilika. Huenda unashika vitu na hazishikiki, kazi umetafuta haupati. Njoo tu ili tuweze kuhudumia mikono yako na kuombea mikono yako. Tutaosha mikono yako through anointed water. As you can see, hapo vile unaona watu wananawa mkono, hiyo ilikuwa ni service ambayo imepita. Njoo this coming Thursday and Sundays tutakuwa tunanawa mikono. Kumbuka ni awamu ya ibada 7, tutanawa mikono mara 7. Hata kama nilikunawisha, njoo tena. Kumbuka ni 7 times. Biblia inasema vile unaona hapo watu wananawa mikono. Biblia inasema kwamba Daudi alitaka kumjengea hekalu Mungu, lakini Mungu akamwambia kwamba hautanijengea hekalu kwa sababu mikono yako imejaa damu. Kwa hiyo ina maana kwamba mikono ya Daudi, ya David, King David, ilikuwa na shida. Kwa hiyo ndio maana hakuruhusiwa kujenga hekalu. Kuna watu wengi wanataka kujenga, wengine wanataka kufanya vitu ya muhimu katika maisha, lakini unapata kwamba kuna shida katika mikono. But let me tell you, it is your time to shine now, na wakati wako umefika mzuri sana. Na hii ni fursa ambayo unaweza ukatumia vizuri sana ili kwamba Mungu aweze kukufungua mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Njoo unao mikono. Biblia inasema in the book of Exodus, Kutoka 30:21. Exodus, the book of Exodus chapter number 30 verse number 21. Basi wataosha mikono yao ili kwamba wasife. Wataosha mikono yao ili kwamba wasife, na neno hili litakuwa amri kwao milele, kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyote. Kwa hiyo kuoshwa mikono pia na anointed water ina maana kwamba hautakufa prematurely, premature death haitakuchukua. Remember, hata kama mtu amejitahidi na ametumia gharama kubwa namna gani, hautakufa. Andika hapo chini, sitakufa. Andika tu hapo kwa comment down your comment, write down in your comments, sitakufa. I will not die, I shall live. Andika tu hapo. So karibu sana. Vile unaona watu wananawa mikono, wengine wanakombolewa, wengine wana testify, wengine wanapona. Njoo katika Fireland Worship Center na utapata neema. Wale mko mbali katika nchi za nje, connect yourself wakati tuko live, connect yourself na uconnect yourself through your offerings ama sacrifice ya kunawa mikono kwa every service ya kunawa mikono, ili ukapate kushiriki baraka hizi katika jina la Yesu, because distance, remember, distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Vile unaona kwa video yako hapo pembeni, watu wananawa mikono yao. And then remember kujiconnect hata kama uko mbali, remember kujiconnect in every service kupitia your offering, sacrifice, tithe, thanksgiving, seed offerings through that number ya M-Pesa ambayo unaiona hapo chini. Through that number ya M-Pesa ambayo unaiona hapo chini. Nabariki maisha yako. Nabariki maisha yako. Nabariki maisha yako. Activate this blessing through your offerings kupitia namba hiyo unaiona hapo. Wakenya, ni wakati wa kubadilika, wa kuinuliwa, wa kukumbukwa na Mungu. Mungu anafuta machozi yako. Njoo utakasike mikono kwa jina la Yesu. Remember one thing, mambo yako ikienda poa, kumbuka ni God. God bless you so much. I love you all in Jesus' name. Amen.